Leo asubuhi Juni 10 mwaka 2025 huko Bukavu, hali ya wasiwasi ilitanda sehemu za Kadutu wakati wa maandamano yenye mzozo. Kulingana na akaunti na video kadhaa za mashahidi, watu wasiojulikana walivamia sehemu ya mkutano na hivyo kusababisha watu kupoteza maisha na wengine kubaki na majeraha baada ya kutupa bomu. Mkutano huo ulisimamiwa naye meya wa manispaa ya Kadutu anayewakilisha waasi wa M23. Picha zilizorekodiwa na mashahidi zinaonyesha miili chini ya watu waliopatwa na majeraha wakitolewa kwa haraka kupelekwa sehemu ya matibabu ya dharura. Tuangazie uso mjini Baraka, mkoa wa Kivu Kusini. Kamati ya Msalaba Mwekundu iliandaa mafunzo kwa waandishi habari wa tarafa la Fizi na mji wa Baraka leo Juni 10 mwaka 2025 ndani ya chumba cha mikutano cha hoteli Mabenga. Mafunzo hayo ya siku moja yalikusanya zaidi ya watu 30. Christian kutoka kamati ya Msalaba Mwekundu alionyesha kazi ya kamati ya Msalaba Mwekundu, kiini cha kuwepo Msalaba Mwekundu na zinatekelezwa namna gani hizo kazi, na mwanamemba wa Msalaba Mwekundu anaweza kuwa na hali gani, na mfanyakazi wa Msalaba Mwekundu anaweza kuimarisha kazi zake namna gani, na hizo kazi hufanyika wakati wa vita au na matukio mengine ambayo inasababishwa na mizozo ya kivita. Christian akiwa mkufunzi alisema kwamba kamati ya Msalaba Mwekundu inatoa misaada, inakuza na inafanya ulinzi kwa wahanga wa mizozo ya kivita. Mkufunzi wa pili Pasia de Baba Lufira kutoka kwenye Umoja wa Kitaifa wa Vyombo vya Habari nchini DRC, Uvira, Fizi na Mwenga, kwa upande wake alionyesha kazi ya waandishi, mapasho yao kufuatia haki za binadamu, na mwishowe alifanyikisha zoezi ya kukagua habari ambazo baadhi ya waandishi habari wanakuwa wakizitia kwenye mitandao yao ya kijamii.
Lengo letu ni kwamba wapasha habari wajihusishe na mambo ambayo inahusu maisha ya wajamii wetu ambao wamepata shida, ambao ni wahanga wakati wa vita. Wajihusishe na kazi zinazofanyika na mashirika yote ya kiutu, mashirika ya kibinadamu, ili kwamba wakaaji wajue nini inafanyika, wajue wanahitaji nini, wajue nini ndio haki yao, na wajue kwamba kuna watu ambao wanashughulikia. Kwa hivi mara na mara, unajua wapasha habari hawajihusu zaidi na mambo yanapatikana kuhusu misaada, ukingo na namna ya kusaidia wakaaji ndugu zetu. Shirika la Kimataifa la Msalaba Mwekundu linalenga kuwakinga watu, kuwasaidia watu wale ambao wote ni wahanga wa vita, lakini pia kuzungumza na wale ambao wanashika silaha ili wajue kuheshimu sheria wakati wa vita, ile ambao wanaita katika Kifaransa droit international humanitaire, kwa sababu ikiheshimika vita vyetu vitakuwa vya kiutu na watu watapata namna ya kuweza kuishi maisha ambayo yanakuwa na heshima, ile ambayo wanaita katika Kifaransa maisha yenye na dignite ya mwanadamu.
Na ile formation ilipita muhali ya mzuri.
Tumefanya mazungumzo pamoja na wapasha habari pamoja na mwalimu ambaye alikuwa hapa, kiongozi wa UNPC ndugu Pasande Baba. Wapasha habari wamejihusisha kabisa vilivyo, tunaona kazi imeendeka vizuri na tunaamini ya kwamba wataifanyia kazi na tutaanza kuona katika habari zao katika mitandao namna gani mashirika za kiutu zinasaidia wakaaji, zinasindikiza wakaaji na namna gani wakaaji wanapata majibu kwa maswali yao inahusu kiutu zaidi wale ambao wamepata shida kutokana na vita.
Ujumbe kwa jamii.
Jamii lote lijue ya kwamba mashirika ya kiutu kama vile Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu, Msalaba Mwekundu wa Kongo ya Kidemokrasia wako pamoja na wanasikia malalamiko yao, na kwa wakati wote ambao kuna uwezo watakuwa karibu yao kwa kuwasaidia.
Nakushukuru sana.